Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Mzozo mkubwa, vita kati ya Israel na Hamas, vita kati ya Israel na Hezbollah, lakini pia kubwa zaidi, vita kati ya Iran na Israel, mahasimu wakubwa kabisa. Iran imerusha mamia ya makombora katika taasisi za Kizayuni. 90% za makombora hayo zimepiga shabaha. Ni usiku ambao Netanyahu alikuwa na kimuhemuhe. Unaambiwa ya kwamba baadhi ya viongozi akiwepo Netanyahu walikimbia mafichoni kufuatia makombora ambayo ukiangalia angani yalikuwa nakuja kama mvua na kulenga shabaha sehemu mbalimbali za Israel. Na lengo kubwa za mashambulizi haya makubwa ambayo yamefanywa na Iran ni kulipiza kisasi kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh. Tunafahamu ya kwamba walikuwa bado hawajalipiza kisasi, lakini pia kulipiza kisasi kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Nasrallah. Na punde tu baada ya kufanya mashambulizi hayo makubwa ambayo yamepewa jina la Operation True Promise Part 2. Yaani hii ni Operation True Promise Part 2. Maeneo mbalimbali ambayo yanaunga mkono Hamas, yanaunga mkono Hezbollah, lakini pia yanakubali ambacho Iran imekifanya. Ilikuwa ni sherehe kubwa. Palestina watu walikuwa wakisherehekea, lakini pia ukija Iran watu walisherehekea, lakini pia ukienda Lebanon watu wamesherehekea. Syria pamoja na Iraq pia watu wamefurahia hiki ambacho Iran imekifanya kuishambulia Israel kwa makombora. Kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kilikuwa na kazi kubwa sana kuwahimiza Waisrael kuchukua tahadhari na kuzingatia maagizo ya amri ya kusalia majumbani. Ukisikia sauti ya king'ola, kimbilia eneo salama na ukae hapo hapo hadi taarifa na maelezo zaidi yatakapotolewa, iliongeza sehemu ya taarifa hiyo ya jeshi la IDF Israel usiku wa kuamkia leo, ambapo ilikuwa ni ngumu mno kwa watu wa Israel. Milipuko ambayo unaisikia ni ya mifumo ya kuzuia makombora yaliyorushwa. Taarifa ya jeshi la ulinzi la Israel IDF ikaripoti hivyo ya kwamba taarifa ambazo, yani misikio ya milipuko ambayo watu wanaisikia ni mifumo ya kuzuia makombora ambayo yamerushwa. Lakini wakati huo huo Iran wanasema kwamba 90% ya makombora yamepiga shabaha, na kuna ripoti ya kwamba wanajeshi wa IDF wamepoteza maisha, lakini pia uharibifu ambao wamekutana nao safari hii ni mkubwa mno, na Iran imetoa onyo endapo Israel wakijaribu kujibu mashambulizi, basi watakipata ambacho ni kikubwa zaidi ya hiki ambacho wamekipata. Lakini pia kama nilivyokuambia, lengo kubwa la mashambulizi haya ilikuwa ni kulipiza kisasi. Viongozi wakubwa wamepoteza maisha. Tumeshuhudia Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah, akiuawa na ni moja kati ya viongozi wakubwa mno. Imekuwa ni pigo kubwa mno kwa Hezbollah ya Lebanon. Lakini pia siku za hivi karibuni imekuwa ikipitia shida sana, makamanda wake wakubwa wakipoteza maisha. Lakini pia ukiachana na hilo, wananchi wa kawaida zaidi ya 1,000 wamepoteza maisha kufuatia operation ambayo inaendeshwa na Israel huko Lebanon. Iran inasema kwamba makombora hayo yalirushwa dhidi ya Israel, lengo kubwa ni kujibu mauaji. Iran inasema kuwa ilirusha safu ya makombora dhidi ya Israel kujibu mauaji ya maafisa wakuu wa Hezbollah, Hamas na Iran, kuwatuma Waisrael kukimbilia kwenye makazi ya mabomu na kuzusha hofu ya vita vya pande zote katika eneo hilo. Kengele zilisikika kote Israel na milipuko ilisikika Jerusalem na Tel Aviv wakati wa shambulio hilo usiku wa kuamkia leo. Msemaji wa jeshi la polisi Daniel Hagari alisema hatuna ripoti za majeruhi na kwamba jeshi halioni tishio zaidi katika anga yetu.
Alisema katika ujumbe wa video kwamba watu katika Israel walikuwa salama kuondoka kwenye makazi. Huduma za dharura za Israel zilisema angalau watu wawili walipata majeraha mepesi kutokana na shambulio hilo katika eneo la Tel Aviv. Shirika la habari la Palestina Wafa lilinukuu upande wa utetezi wa raia lilisema Mpalestina mwenye umri wa miaka 38 alikufa kutokana na majeraha ya vipande vya mawe huko Jericho katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu mashariki. Lakini pia mfanyakazi wa Kipalestina huko Jericho aliuawa wakati vipande vya roketi vilianguka kutoka angani na kumpiga. Gavana wa Jericho Hussein aliliambia shirika la habari la AFP. Vyombo vingine vya habari vya ndani vilimtambua kama Sameh Ali Asali na vilisema asili yake ni kutoka ukanda wa Gaza uliozingirwa. Jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu ya Iran IRGC lilisema kuwa shambulio hilo la kombora dhidi ya Israel ni jibu la mauaji ya mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah na kamanda wa IRGC Abbas ambaye aliuawa wiki iliyopita pamoja na mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mapema mwaka huu. Na Iran inasema ya kwamba katika kukabiliana na mauaji hayo ya Ismail Haniyeh, Hassan Nasrallah na viongozi wengine, tulilenga moyo wa maeneo yaliyokaliwa, jeshi la Israel limesema katika taarifa yake. Jeshi hilo limesema kuwa mashambulizi yake ya kombora yalilenga kambi tatu za kijeshi katika eneo la Tel Aviv. Lakini pia hapo awali jeshi hilo lilisema kuwa lilirusha makumi ya makombora dhidi ya Israel na kwamba ikiwa Israel italipiza kisasi, jibu la Tehran litakuwa la kuponda na kuharibu zaidi. Televisheni ya taifa ya Iran imesema asilimia 80 kuelekea 90 ya makombora yaliyorushwa Israel yalilenga shabaha zao. Wanajeshi wa Israel wakati huo huo walisema idadi kubwa ya makombora imenaswa. Tunafahamu ya kwamba hii ni desturi ya Israel wao kwenda kinyume na ripoti za vyombo vingine ambavyo sio vya magharibi. Iran wanasema kwamba asilimia 90 ya makombora yote yalilenga shabaha na yalifanikiwa, lakini Israel na wanajeshi wake wanasema kwamba idadi kubwa ya makombora imenaswa na ni kawaida yao kuficha hata idadi ya watu waliopoteza maisha, lakini pia maafa makubwa walioyapata kutokana na mashambulizi. Akizungumza na waandishi wa habari, Hagari alisema shambulio hilo lilikuwa kubwa na litakuwa na matokeo kwa wakati ufaao. Afisa mmoja mkuu wa Iran ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba amri ya kurusha makombora huko Israel ilitolewa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei anasalia katika eneo salama, afisa huyo mkuu aliongeza. Marekani imesema vikosi vyake viko tayari kutoa msaada wa ziada wa ulinzi kwa Israel baada ya kusaidia kulinda dhidi ya shambulio la kombora la Iran. Vikosi vyetu vimesalia katika mkao wa kutoa msaada wa ziada wa ulinzi na kulinda vikosi vya Marekani vinavyofanya kazi katika eneo hilo baada ya kujilinda dhidi ya makombora yaliyorushwa na Iran kulenga Israel, afisa wa ulinzi wa Marekani alisema kwa sharti la kutokutajwa jina. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema shambulio hilo halikubaliki kabisa na linapaswa kulaaniwa na dunia nzima. Umeona wa magharibi bwana, wanasema kwamba shambulio hilo linapaswa kulaaniwa na dunia nzima, lakini wao wanavyoshambulia Lebanon, wanavyoshambulia huko Hamas na wananchi wakipoteza maisha, wanawake na watoto wasiokuwa na hatia, hatuoni haya mambo yakisemwa. Lakini Antony Blinken anasema kwamba shambulio hilo linapaswa kulaaniwa na dunia nzima. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa Israel kwa msaada wa Marekani na washirika wengine imeshinda shambulio hili. Blinken aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba wao wanaamini ya kwamba shambulio hili Israel imeshinda. Makundi yenye silaha ya Iraq ambayo yanaungwa mkono na Iran wakati huo huo yalisema kuwa kambi za Marekani nchini Iraq na eneo hilo zitalengwa na iwapo Marekani itaiunga mkono na jibu lolote kwa mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel, na iwapo Israel inatumia anga ya Iraq dhidi ya Tehran, basi watafanya mashambulizi. Ufyatulianaji huo wa makombora umekuja baada ya wanajeshi wa Israel kufanya mashambulizi ya ardhini nchini Lebanon, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi la vita vya kikanda tangu mapigano yalipozuka Gaza Oktoba mwaka jana.
Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Iran imeitandika Israel kwa makombora na operation hiyo imepewa jina la operation moja ambayo ni kubwa sana kwa upande wao, Operation True Promise Part 2, na maeneo ambayo yanakaliwa kwa mabavu na kuwafanya walowezi wa Kizayuni kukimbilia katika makazi yao ambayo yapo salama zaidi ya kujificha. Nitazidi kukuhabarisha mengi zaidi, lakini tunataka kufahamu hasara kubwa ambayo Israeli wameipata. Hakuna kuficha ficha, kwa video ambavyo zinaonekana makombora yakishambulia, ni wazi ya kwamba wamekumbwa na maafa makubwa, licha ya kwamba mataifa magharibi kama Marekani wameshaanza kuficha hiki ambacho kimetokea. Tutakuhabarisha zaidi kiundani. Tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari zaidi.